We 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 guy, kujeni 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 watu wangu, mko aje, mmeshindaje? So guys, story inaendelea saizi kwa mtandao ni story ya Hamisa Mobetto. Kama unajua Hamisa, kwa mwenye ajui Hamisa ni mwenye alikuwa ex wa Diamond, wamai za mtoto na Diamond. But wanasemanga mtoto si wake, mara wanasema ni wake, mara saa si hatujui. Mwenye anajua kweli ubaba mtoto ni nani, ni mama. So kwa taarifa yenu, Hamisa ameolewa. Kwa wale walikuwa wanashinda wakimtukana, wakisema oh, Hamisa hawezi olewa, oh sijui nini nini, hatuwezi oa single mother. Watu wengi sana wanachukia single mother na sijui kwa nini, hivyo tu bure. But finally me I'm so happy for her. Ameolewa and nimefurahi sana kuona ameolewa. At least ampata mtu amemuona watoto wake wawili. Sasa hizo matusi matusi najua zitapunguka, zitakatika. So kenye naombea ni Mungu tu asaidie ndoa yao idumu. Kusikuwe na Mungu awaondolee machangamoto za ndoa zote, awaondolee, waishi tu kwa amani, wapendane. Na ameolewa na huyu kijana huyu mwenye anaitwa Aziz Ki. Aziz Ki ni anakuwa mchezaji wa Yanga. Kama mjui zaidi mnaweza enda msearch hapo kwa mtandao ya kijamii mtampata. Mnaweza enda kwa official page ya Aziz Ki muangalie. Mnaweza enda hata kwa page ya Hamisa pia mnaweza muangalie huko, mnaweza kumuona huyu jamaa ni mchezaji, anakuwa mchezaji wa Yanga by the way, ni mchezaji. So amepata, at least Hamisa amepata mtu wake. Sasa matusi zitapunguka. Matusi zitapunguka at least. And hii pia inajua ime encourage masingle mother wengi. Masingle mother wengi msi give up, msi give up kwa hii dunia. Msi give up on anything. Keep pushing na uamini Mungu na kila kitu kitaflow. Kama unataka kuolewa pia, juu unajua si wengine, sio wengine tu wanazaa ati. Unajua si wengine wanazaa kwa kupenda kwao. Mwingine maybe anaenda ku nini tu kidogo akapata mimba. So sijali, itafika pia wakati wako pia wewe uko hapo nje utaolewa pia kama Hamisa. Jota yake pia hakutarajia, yake ilikuwa pia accident. Pia ya ilikuwa accident. So wewe pia usijali, jitie moyo na uamini Mungu na kila kitu kitakuwa poa. So nataka niwekee video kadogo hapa kapicha ka harusi yake, alafu niwekee video ya bwana yake, kama mjai kumuona mtamuona hapo kwa harusi. Thank you so much for your love and your support. I appreciate you all guys. Kindly subscribe to the channel if you haven't, like the video, watch mpaka mwisho guys, and share me out.